Striker wa mabao. Wakati Yanga kwenye suala la usajili ni kubandika bandua kutokana na namna wanavyofanya usajili wao kuelekea msimu wa 2022-23, lakini kama unadhani Simba amepoa unajidanganya. Unataka kufahamu kwa upande wa mabingwa watetezi mpango wao upoje? Iko hivi: Simba ambao wanapambana kusaka kocha mpya kwa ajili ya kuziba pengo la Pablo Franco wanafanya usajili wao kimya kimya, na tayari striker wa mabao wa Geita Gold George Mpole amemwaga wino Msimbazi. Simba ambao wameshindwa kutetea mataji yao mawili la ligi kuu ambalo pamoja na kubakiza mechi 5, huku vinara wa ligi Yanga wakiwa na mechi 4 wanahitaji pointi 3 tu kutangazwa mabingwa wapya, na lile shirikisho la Azam ambalo wameshindwa kutinga fainali wamemnasa mchezaji huyo kimafia. Chanzo cha kuaminika kimeeleza kwamba Simba wanaendelea na mawindo ya kusaka mastaa wengine watakaowarudisha kwenye ushindani msimu ujao, na tayari Mpole aliyefunga bao lake la 15 msimu huu dhidi ya Dodoma Jiji jana wameshamnasa, ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Geita walishinda mabao 2-0. Simba tayari wamefanya mazungumzo na mchezaji huyo ambaye pia amekuwa akipigiwa mahesabu na Yanga kwa ajili ya kuongeza nguvu kikosini mwao, na tayari ameshafanya mawasiliano na timu zote mbili. Na nukuu, Mpole alipokuwa timu ya taifa Taifa Stars mara baada ya mchezo wake wa mwisho dhidi ya Algeria ambao Tanzania ilikubali kichapo cha mabao 2-0, mchezaji huyo alibebwa moja kwa moja na kupelekwa moja ya hoteli iliyopo katika jiji la Dar es Salaam ili kufanya naye mazungumzo, kilisema chanzo hicho. Nikiendelea kunukuu, kinaeleza kwamba mchezaji huyo kakaa kwenye hoteli siku 3, malipo yakiwa chini ya Simba kwa ajili ya mazungumzo hadi anaondoka kuwahi mchezo wa Dodoma Jiji, huku mazungumzo yakiwa ni 80% mchezaji huyo kamalizana na timu hiyo, kilisema chanzo hicho. Awali Mpole alihusishwa kuongeza mkataba mwaka mmoja na Geita Gold ambao haumfungi kuondoka, lakini chanzo hicho kimekanusha ishu hiyo na kuweka wazi kuwa mshambuliaji huyo aligomea ofa ya Geita kutokana na ofa ya timu hizo mbili za mitaa ya Kariakoo. Na nukuu kilichozungumzwa: Mpole mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hana mkataba wa timu yake kwa sababu aligomea ofa baada ya kupata ofa nono kutoka Simba na Yanga, kilisema chanzo hicho ambacho kilithibitisha kuwa Simba ameipa nafasi kubwa kumsajili kuliko Yanga. Chombo kimoja cha habari nchini kilipotaka kujua juu ya mchezaji huyo kutoka uongozi wa Geita Gold, mwenyekiti wa timu hiyo Constantine Moland alieleza kuwa amefanya mazungumzo na Mpole na kumwongezea mkataba mwaka mmoja ambao una kipengele cha kuondoka endapo atapata timu nyingine.